Mrembo Tunda ambaye ni mzazi mwenzake na Whozu. Whozu huyu ni msanii wa Bongo Flava ambaye sasa hivi ana date na Miss Tanzania wa mwaka 2006 na mwigizaji mkubwa sana nchini Tanzania. Namzungumzia Wema Sepetu. Amemjia juu sana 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 mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei anasimama kama kaka kwa upande mwingine kwa Whozu, lakini pia ni bosi ambaye anajaribu kusupport kazi za Whozu kwa namna moja ama nyingine kupitia brand yake ya Too Much Money. Freddy we. Freddy alifanya interview na Wasafi na akazungumza maneno fulani ambayo Tunda hayakumpendeza. Ni kwamba aliulizwa kwamba Freddy, mbona kama hivyo, mbona kama Whozu ame move on haraka haraka na mahusiano mengine, wakati last time tunakumbuka wewe ulikuwaga hapo mstari wa mbele kabisa ku fight kwa ajili ya penzi la mdogo wako. Yaani kama Tunda na Whozu wakikosana, basi utahakikisha lolote linafanyika ili washikaji warudi kwenye penzi lao na maisha mengine yaendelee. Lakini this time around mbona imekuwa kama hivyo? Yaani mbona kama umeacha, yani waachane tu, imekuwa ghafla, ujua hatujakuzoea hivyo Freddy. Freddy akasema this time around hawa watu walikuwa washachokana. Whozu alimchoka Tunda, alikuwa tayari Tunda aende, lakini pia Tunda alimchoka Whozu kwa maana ya kwamba alikuwa tayari kumwacha Whozu aende. Inakuwaje sasa? Wow. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Hem, tuende tuangalie imekuwaje sasa, Tunda kamjiaje juu Fred Vunjabei. Twende twende. Kupitia Instagram account ya Wasafi TV waliweka teaser ya kipande tu cha interview ambayo walifanya na Fred Vunjabei kwenye show yao ya Refresh, na caption yao wakaandika vizuri kabisa kwamba Whozu na Tunda walikuwa hawapendani. Mfanyabiashara Fred Vunjabei ameweka wazi sababu ya Whozu na Tunda kuachana ni kwamba kila mmoja alikuwa hamtaki mwenzake. Unaelewa? Sasa mambo yakawa sio mambo pale ambapo Tunda aliiona posti hii, kwa sababu walipokuwa wanataja majina walikuwa wanazitaga akaunti zao. Kwa hiyo Cappuccino_Tunda naye pia walimtagi. Unajua nini kilitokea? Tunda akaona, we usintanie, hii inakuwaje? Mbona kama hivyo? Yaani jina langu halitoki midomoni kwenu. Inakuwaje? Mbona tuliachana alafu uka move on na mimi nika move on, kila mtu akaendelea na mishe zake. Sasa inakuwaje? Yaani mimi kwa nini stoki vinywani mwenu? Kwa hiyo akachukua time yake nzuri tu na kuingia Instagram na kwenda kucomment kwenye hiyo posti ya Wasafi. Na Tunda hajataka kukwepesha maneno. Ni kwamba alichokiona hakiko sawa, aliona hakitakiwi kwenda hivyo kwa wananchi. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba wananchi wanatakiwa waujue ukweli. Japo siko tayari kusema ukweli huo sasa hivi, lakini nitasema maneno machache ambayo yanagusia gusia ule ukweli ambao upo. So kupitia akaunti yake ya Instagram Cappuccino Tunda, hii ni cappuccino_Tunda, akaenda kucomment kwenye hiyo posti ya Wasafi akasema huyu baba UNADATA? Akamtagi pale Fred Vunjabei, akaandika unachanganyikiwa au unataka matatizo na mimi? Unanijua vizuri tu, tuliza mshono. Whozu alikuwa na nguvu gani ya kusema hanihitaji? Unawashwa eh? Ungesema nimemwacha ungekufa. Usinitibue, siasa imekushinda, unataka kurudi mjini, si ndio? Anauliza sasa. Anamwambia tuliza mshono, umri hauruhusu. Akaweka mtusi pale, mimi siwezi kwenda nao. Akasema wenyewe mnajua nguvu mlizozitumia Whozu akubali kuachana na mimi. Sasa katulia zake, mnaanza chokochoko za kipuuzi, watu wazima hovyo. Tunda we. Anasema mwacheni kaka wa watu watulie kwenye mahusiano yake. Unataka nikasirike, nianze kuchafua hali ya hewa, aachwe mwenzenu? Sasa hii niloifanya hapa, yeye kaiandika kwa maneno. Anasema roho mbaya tu zimewajaa, kuekti kusizidi kiwango cha maisha ya kweli. Akamaliza kwa mtusi pale mwishoni. Tunda ni kama amechafukwa kweli kweli, kwa sababu ukiona comments yake hii ina kila aina ya hasira ambayo unaweza ukaiimagine. Lakini nimeona watu baadhi wame comment na kuna zingine positive, kuna zingine negative. Kuna huyu anasema uzuri Tunda akiacha ameacha kweli, uko vizuri mwaya. Kuna mwingine anamwambia chafua hali ya hewa Tunda wetu, alafu naye akatia mtusi hapo. Yaani ziko nyingi nyingi, lakini the whole thing ni kwamba Freddy alikuwa amezungumza vizuri sana.
Kwamba ujue kizuri ni kwamba Freddy ukiwa umemsikiliza kwenye ile interview, yani kwanza the age ambayo dude anayo huwezi ukaona kama anadanganya. And I don't know kama anadanganya au Tunda ndo kasema, lakini the dude was real serious. Like sisi tulikuwa tuna play siku zote, tunacheza nafasi yetu kama mashemshem. Yani wakikosana Whozu na Tunda tulikuwa tunaingilia kati like dogo nini kipi hakiko sawa na nini, yani tunaweka sawa na mpaka wanarudi kuwa na mahusiano mazuri, unaelewa. Lakini pia Fred anasema kwamba this time around mambo yalikuwa tofauti kwa sababu ilionekana Tunda amekasirika na Whozu amekasirika vile vile, lakini Whozu alikuwa tayari kumwacha Tunda aende. Na kuna mtu mimi niliongea naye akasema kwamba binti anadai amechoka, kwa hiyo naye anataka aachane na hayo mahusiano. Lakini wakasema kwamba wao kama crew ambayo wako karibu na Whozu as brothers wakaona wampatie au wawapatie siku 90 kuona je haya mahusiano yata work out au nayo yatazingua kama ambavyo wengi wanadhani huko mtandaoni. Basi hizo siku 90 hata hazikufika, unaambiwa Tunda akamtambulisha boyfriend mpya. Though Fred hakusema ni yupi, lakini we all know kwamba Meja Kunta alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Tunda, I mean, I'm sorry, na Tunda. Lakini Whozu pia unaambiwa kabla ya siku 90 naye akampeleka Twiga too much money. Yani akampeleka Wema Sepetu too much money, kwamba yo brothers, I'm in love, yo, I'm in love, you know. So Tunda ndo anamjia juu anasema we Freddy, si useme ukweli? Kwa nini useme mimi eti mimi Whozu alikuwa tayari kuniacha na mimi nilikuwa tayari kumwacha? Yo, sema nilimwacha bro. Ukisema nilimwacha utakufa. Kwa according to Tunda ni kwamba Whozu hakuwa tayari kumwacha Tunda. Lakini wakina Fred ndo walitumia nguvu kubwa sana kumshawishi Whozu amwache Tunda kwa sababu the girl alikuwa shaondoka kwenye mahusiano hayo, yani alikuwa isha move on. Sasa baada ya siku kadhaa tu akamtambulisha Khalid. Khalid. Huyu anaitwa Meja Kunta huyu. Mimi napenda kuita watu na majina yao. Khalid. You understand? So, Fred sijui kama atakuja kujibu au itakuwaje, lakini Tunda ameacha comment yake hiyo na akasema hataki kabisa hizo mambo za kuleta mambo ya kuact na nini, ziwe zina balance maisha ya kawaida na hizo acting zenu ziwe zina uzito haupishani sana, yani sije mkawa mnasema oh hivi na hivi, kumbe kwenye uhalisia vimepishana mbali. Tunda anajaribu kusema kwamba msimweke kwenye hilo swala bana, yeye aliacha. Bidada anachotaka kuweka sawa ni kwamba aliacha, sio kwamba aliachika au kuna namna kila mtu alikuwa tayari kumwacha mwenzake. Yeye aliacha, afu mwamba alikuwa kama hayuko tayari kuachika. You feel her? Yes, Tunda ndo anasema hivyo, so mimi unamuelewa kwamba yeye alikuwa tayari kuacha, lakini mwamba ni kama alikuwa ruba fulani hivi, ila I don't know. Hayo ni maneno ya Tunda, lakini pia according to Fred ni kwamba Whozu he's looking forward for a marriage. Yani anaangalia mbele kumuoa Wema Sepetu. Do you picture them as groom and a bride? I'm looking forward for it. Yo, Whozu, go. Go bro, kama una furaha endelea. Lakini pia Tunda, endelea kama una furaha na maisha mengine, endelea. Same to brothers, wao wanasema kwamba Whozu alipokuwa na Tunda walikuwa wanamsupport kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ndio kitu ambacho mdogo wao anakipenda, kwamba huyu ni girlfriend wake, basi sisi tunamsupport. Lakini pia anasema Wema ana uwanda mkubwa sana upande wa Too Much Money, amewakutanisha pamoja, japo walikuwa na zile huyu yuko hivi yuko hivi, amewaleta pamoja na anapendwa sana pale Too Much Money. Lakini pia ameahidi kwa no, nisiseme ameahidi, amesema kwamba hata kama wakishindwana na Wema, akienda shemeji mwingine, kwa maana Whozu apate girlfriend mwingine, naye watampokea na watamsupport. Hizo ndo kazi za mashemshem, unaelewa mashemshem? Yeah, hizo ndo shughuli zao. Anyways, so Tunda ndo hivyo amemjia juu Freddy kwamba anadanganya bana, anasema uongo kwa sababu yeye ndo alimwacha mshikaji, afu mshikaji alikuwa kama namna gani vipi hataki kuachika. Lakini pia Fred ndo anasema hivyo, walikuwa tayari kuachana, walikuwa hawapendani. Unafikiria nini kwenye hili? Hebu acha comment yako hapo chini, alafu tuambie wao unaonaje. Oh yes, hii ni E-Trending ya Rick Media and of course I'm your girl Sarafina Jerry. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare na washikaji, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele. We love you. Kiss kiss. Bye.